Tanzania yapokea dawa za COVID-19 kutoka Madagascar. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba John Kabudi kwa niaba ya Tanzania leo Mei 8, 2020 amepokea msaada wa dawa zinazofubaza virusi vya corona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 kutoka serikali ya Madagascar. Profesa Kabudi amewasili Madagascar leo na kupokelewa na waziri wa mambo ya nje wa Madagascar Djacoba As Oliva katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Antananarivo. Msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Dr. Abbas amethibitisha na kusema Tanzania leo imepokea msaada wa dawa zinazofubaza virusi vya corona kutoka serikali ya Madagascar, aliandika kwenye Twitter. Dawa hiyo iliyopewa jina la Covid Organic inawasili Tanzania katika wakati ambapo nchi ya Madagascar yenyewe idadi ya wagonjwa wa corona inaripotiwa kuongezeka kufikia taifa lilo lina jumla ya watu 195 walioambukizwa corona licha ya kutangaza kuwa na dawa ya mitishamba iliyo na uwezo wa kutibu ugonjwa huo. Mnamo Mei 3, Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alisema kuwa atatuma ndege kwenda Madagascar kufuata dawa hiyo ya mitishamba. Nimewasiliana na Madagascar, kuna dawa ya corona wameipata, nitatuma ndege hiyo dawa ije hapa. Hayo ni maneno ya Rais John Pombe Joseph Magufuli. Wakati huo Rais Magufuli amesema kuwa amewasiliana na Madagascar baada ya kupokea barua rasmi kutoka nchi hiyo iliyoelekeza kuwa wamegundua dawa ya corona. Shirika la Afya Ulimwenguni duniani limesema ni umuhimu dawa zinazosemekana kuwa na uwezo wa kutibu kufanyiwa majaribio kwanza, kuonya kuwa huenda watu wakaona wamepata tiba na kujihisi kuwa salama ikiwa watakuwa na imani na dawa ambazo hazijafanyiwa majaribio.